Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bini'matihi tatimmu salihat, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndugu zangu, tunakutana tena katika hali ya kuendeleza darsa zetu, lakini kabla hatujaingia huko tutoe shukurani za dhati kwa wale ambao tayari wamesha subscribe channel yetu pendwa ya Abuu Imran Online TV. Niseme jazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Lakini wale ambao bado hawaja subscribe, tunakuombeni muweze kusubscribe ili tuweze kuwapatia darasa zetu kwa muda ambao unaostahili biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ndugu zangu, hapa ninakuleteeni sura adhim, sura yenye muujiza, Surati Nur. Sura hii Surati Nur ina matumizi mengi, ina matumizi mengi mengi sana, na ina fadhail nyingi mno. Lakini miongoni mwa miujiza ya sura hii Surati Nur, yule ambaye mankatabaha, yule atakayeiandika Surati Nur bizaafarani, kwa kutumia zaafarani, fi waraqin abyad, akaiandika katika karatasi nyeupe, kisha baada ya kumaliza kuiandika hiyo Surati Nur, akailoweka karatasi yake ile, yale maji yake yale akayanywa, maji yake yale akayanywa, limuddati sab'ati ayyam, kwa muda wa siku saba. Bas wallahi lam yaqdir ala aljima'i wa in jamaa lam yakun lahu ladhatun tamma. Atakayeinywa hii Surati Nur, maji yake ambayo yameandikwa kwa zaafarani kwa muda wa siku saba, basi wallahi yale matamanio yake ya kufanya tendo la ndoa yatapungua sana. Matamanio yake yale ya kufanya tendo la ndoa ikiwa ni mwanaume, basi yatapungua mno, na hata kama akifanya tendo la ndoa, basi atakuwa lam yakun lahu ladha, hatosikia ladha nzuri tama kabisa kabisa. Yani sura hii ukiisoma, ukiiandika sura hii ukiiandika kwa zaafarani katika karatasi nyeupe, kisha ukainywa kwa muda siku saba, basi wallahi nguvu zako za kufanya jimaa, ile hamu yako ya kufanya jimaa itapungua sana sana sana. Lakini pia ile hamu yako hata kama ukifanya, basi wallahi unakuta ladha huna. Sasa hii ni kwa wale ambao pengine wako katika mazingira magumu, labda wake zao wako mbali, au labda pengine ni vijana ambao bado hawajaoa, au wanawake ambao hawajaolewa, wanaweza kuitumia sura hii Surati Nur. Unaiandika kwa zaafarani mpaka mwisho, kisha unatumia maji yake haya kwa muda wa siku saba, basi yale matamanio na hamu ya kufanya tendo la ndoa itakuwa haipo, na hii itakusaidia wewe ambaye hujaoa au yule mwanamke ambaye hajaolewa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini na yule ambaye labda kaishaoa lakini yuko mbali na mke wake, anaweza kuitumia hii. Ni njia mujarabu mujarabu sana, hautasikia ile hamu ya tendo la ndoa biidhnillahi tabaraka wa taala. Hiyo nakupeni, chukueni na muweze kuifanyia kazi. Ukifanyia kazi ndio utapata majibu. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.